Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada, tumesimama kiasi siku 20 na darsa zetu, na tulikuwa tumesimama siku za nyuma katika Al-Ankabut na tukawahi kusoma mpaka aya 36 na 37 baada ya kutaja mitume kadha, Nabii Nuh na Nabii Ibrahim na Ishaq na Yaqub na Lut, alafu kaja kisa cha Madian, tukaelezea kwa aya mbili zilizotajwa hapa 36 37, wa ila Madyana akhahum Shuaiba faqala ya qaumi ibudu llaha warju al-yawma al-akhir wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Basi aya hii na kwa Madian tulimtuma ndugu yao akhahum, ndugu yao Shuaib, na tumeona katika aya hii tukaelezea kwamba analingania qala ya qaumi faqala ya qaumi ibudu llaha, enyi watu wangu mwabuduni Allah, warju al-yawma al-akhir, na iogopeni siku ya akhira, wala ta'thaw fil ardi mufsidin, wala msikae mkenda na kurudi na huku mnafanya maasi katika ardhi. Lakini natija yake ilikuwa nini? Fakadhabuhu, walimkanusha. Fa hakujachelewa, fa akhadhathum arrajfa. Arrajfa, mtikisiko, sio zilzala, sio mtetemeko, mtikisiko tu mdogo, na kwa mtikisiko amri anapewa malaika kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rajfa hii tosha ya kuangamiza kaumu yote, Fa akhadhathum arrajfa, basi mtikisiko ukawatwaa. Fa asbahu fi darihim jathimin, wakaamkia asubuhi na hali wote wamefudikia, wamekufa kifudifudi kimya. Na tumeeleza aya mbili hizi kwa kisa kutoka na nini na surati Araf au Anfal, vile Anfal Araf, na tukaelezea kutokana na Shuara, tukaelezea kutokana na Hud na hii Ankabut na sura moja nyingine nafikiri. Kwa hivyo tukapata kisa kwa ukamilifu hawa watu wa Madian, haya tulieleza kabla. Halafu kisha baada hapo Mwenyezi Mungu anataja katika aya 38, wa Adan wa Thamuda waqad tabayyana lakum min masakinihim wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabil wa kanu mustabsirin. Hapa tena wakatajwa pamoja wa Ad wa Thamud, watu wa Hud na watu wa Saleh wametajwa pamoja kama kule na sura Al-Haqa pia wametajwa wawili walioangamizwa kwa kupinduliwa na walioangamizwa kwa pepo mkali, rihin sarsarin atia. Mwenyezi Mungu amewapelekea mfululizo siku 7 masiku 8, sio 7 layali wa 8 ayyam, masiku 7 na michana mingapi? Ayyam husuma mfululizo. Fatara alqauma fiha sar'a, ukaona namna gani watu wote walikuwa kama nini, waliokufa kabisa. Kaannahum ajazu nakhlin khawiya, kama vigogo vya mtende vilivyokuwa vitupu ndani, vikavu vimekaukiana mpaka ikafanya tundu ndani, hamna nyama chochote, ukivuruga hivi vinavurugika. Hawa watu nani waliopewa, watu wawili waliotajwa katika sura nini, Al-Haqa. Kwa hivyo na hapa pia wametajwa kwa pamoja wa Ad wa Thamud, watu wa nani? Watu wa Hud na watu wa nani? Saleh. Waqad tabayyana lakum, na amekwisha kubainikieni kwenu nyinyi, min masakinihim, kutokana na nini? Bakaya yaliyobakia katika maskani zao, makuta makuta yaliyobakia, ya dalili ya kuonyeshwa haya maangamizi yalitokezea karne za nyuma. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anaeleza athari iliyobakia, ruins zilizobakia ni kutokana na nini? Na maangamizi yaliyotokezea. Waqad tabayyana lakum, yani hii dalili ya kuonyesha kwamba nyinyi mnaoishi sasa wakati wa Qur'ani mnajua visa hivi kutokana na athari zilizobakia, au sio? Waqad tabayyana lakum, na yamekwisha kukubainikieni Min masakinihim, kutokana na maskani zao walikuwa wakikaa. Leo ukienda the empty quarters katika Saudi Arabia, the empty quarter ar-rubu khali, utaona mji kamili ulobakia sehemu za makutakuta lobakia. Wamechimbua chimbua michanga wakaona mji kamili, wakasema huu ulioangamizwa. Waliosema wakati wa Ad, waliosema wakati na, lakini zile dalili wanakubaliana kutokana na Ad, wakati wa Ad ambao ndio walikuwa Ad Iram dhati al-imad, walikuwa na majumba makubwa, maguzo makubwa, alati lam yukhlaq mithluha fi albilad, hawajawahi kuumbiwa na ukubwa, ukuza na ukubwa mji na vile namna walivyokuwa na uwezo mkubwa sana, lakini Mwenyezi Mungu wote akaangamiza. Wa Thamud alladhina jabu sakhra bilwadi, walikuwa wakichonga chonga katika nini, katika caves, katika mapango yao, katika milima jabali, wanachonga majumba yao ya mawe. Firauna dhil autad, imetaja katika sura Al-Fajr. Kwa hivyo hapa ukitazama Ad na Thamud wamekwenda pamoja katika sura Al-Fajr, katika sura mbalimbali nyinginezo, katika Al-Haqa. Na hapa kataja pamoja kwa sababu wengine wameshatajwa kabla toka aya 14 huko tumeanza mpaka tunafika katika aya 38 kwa kufunga buku, kwa kusema utaona kwamba utakuja sura kama Al-Ankabut, katajwa nani? Katajwa Nuh, katajwa Ibrahim, katajwa Ishaq, katajwa Yakub, katajwa Lut, katajwa Madian, wametajwa na Ad na Thamud. Bas, funga buku. Nenda zako Hud, tazame nani unatajwa. Nenda zako Shuara utawakuta wengi. Nenda zako Safat utawakuta. Subhanallah. Kisa katika Qur'ani ukitaka wewe kuzama katika kuchambua na kutafuta miujiza ya namna gani mitume walivyotajwa visa vyao na vipande gani katika maisha yao imetajwa katika sura hii, vipande gani imetajwa katika kuhusu maisha yao, sehemu gani ya maisha yao imetajwa katika sura hii, sehemu gani. Wallahi utakusanya utaona ajabu juu ya maajabu. Ajabu juu ya maajabu. Hata mjue kwamba haya maneno kutoka kwa Allah. Wa Ada wa Thamuda waqad tabayyana lakum, na imekubainikieni nyinyi, qad yamekwisha kubainika, min masakinihim, kutokana na maskani zao. Wazayyana lahum shaitanu amalahum, na shetani akawapambia vizuri amali zao, vitendo vyao aliwapambia amalahum. Fasaddahum ani sabil, kwa hivyo wakazuilia njia, sabili, njia ya kwenda kwa Allah, siratu mustaqim. Saddahum, wamewakalia njiani wasipate kufata haki, akawapoteza na kuwadanganya na kuwazamisha katika nini, na kuwapambia katika vitendo vya kishetani, vitendo viovu vya ovu ovu. Wakanu mustabsirin, na alhali walikuwa wenye kuona walikuwa wenye kuona yote haya, wakafuata mashetani, wakapoteza njia ya haki ambao walikuwa wakijua. Istibsar, mustabsirin, wakiona kwa macho yao na kwa nyoyo zao na wakijua, lakini shetani kawazidi kwa kuwabadilisha akili zao na kuwapambia uovu. Kwa hivyo akasimama mbele yao na mbele ya njia haki, saddahum ani sabili. Wakanu mustabsirin, walikuwa wakijua kwa kufunzwa na mitume iliyopita. Kwa hivyo Ad na Thamud hakuna sababu wakatae kufuata haki, kwa sababu haki walikuwa wakijua kutokana na mitume walikuja kabla na kutokana na athari zilizobakia na kaumu zilizokuja baadaye mpaka wakati wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati wake na umma wake, waqad tabayyana lakum, imebainika kwenu kutokana na majumba yao namna gani yaliyobakia, yalivyobakia baada ya maangamizi. Sawa? Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu baada ya kutuelezea hizi umma mbalimbali zenye kukadhibisha mitume yake, na akatuambia kaifa abadahum, vipi akawaangamiza, na tanawu min adhabihim, aina mbalimbali, kila mmoja na mfumo wake wa nini, wa maangamizi. Haujaja ule ule ukaripiti tena. Mwenyezi Mungu akachukua malipo yake Ad qaum Hud alayhi salam, walikuwa katika al-Ahqaf, sema vichakani, Na inasemekana katika vijiji vya Hadhramut katika biladi Yaman, Ahqaf, katika jumla za riwayati zenye kuelezwa, eh? Na hawa na Thamud qaumu Saleh walikuwa kika al-Hijr, ashab al-Hijr, eh? Na al-Hijr anasema karibu na Wadi al-Qura. Na Mwenyezi Mungu ameonyesha Waarabu sehemu zilizobakia za maangamizi. Ikawa Mwenyezi Mungu katika kutaja kisa cha kumalizia Madian na kisa cha Ad na Thamud kutuonesha kwamba hawa wote walikuwa wanajua haki na mitume waliokuja kabla wameacha athari nzuri, lakini wamekataa kufuata, wakaendekeza mashetani. Wa Qaruna wa Firauna ya 39 ametajwa na nani hapa? Ad na Thamud, na hapa ametajwa Qarun na Firaun na Haman, watatu hao. Wakati wa nani? Wakati wa Firaun. Wa Qaruna wa Firauna wa Haman, ongeza juu ya nini? Wa Ad na Thamud kunyuma, sawa. Na pia Qarun na Firaun na Haman, aya 39 hiyo. Walaqad jaahum Musa bilbayinat, na ilhali Musa aliwajia kwa ishara za wazi kabisa zenye kubainisha ukweli wa utume wake. Fastakbaru fil ardhi, lakini walitakabbar na kujivuna katika ardhi. Wama kanu sabiqin, hawakuweza kushinda kabisa. Wanaweza kumshinda Mwenyezi Mungu? La, abadan. Ndio kwa maana hapa anamalizia aya 40 inshallah, ambayo tutasimama hapa kwenye hii. Fakullan akhadhna bidhanbi, kila mmoja tulimkamata, tulimtia mbaroni, tulimtesa. Akhadhna bidhambihi, kutokana na kosa lake, kwa mujibu wa nini? Wa makosa yake yule, kila mmoja katika hizi kaumu zilizoangamizwa. Fakullan akhadhna bidhambihi, kila mmoja tulimtesa na kumtia mbaroni na kumadhibisha na kumwangamiza kwa mujibu wa makosa yake. Faminhum man arsalna alayhi hasiba, katika hao tuliwapelekea kimbunga ya changarawe, husba, mawe. Wa minhum man akhadhathu sayha, na miongoni mwao walionyakuliwa na ukelele, saiha, ukelele mkali ukaondoa maangamizi. Wa minhum man khasafna bihi al-ardha, na miongoni mwao tukawafanya nini? Tukawadidimiza katika ardhi. Nani huyo? Qarun. Wa minhum man aghraqna, na miongoni mwao tuliowazamisha. Nani huyo? Firaun. Wama kana Allahu liyadhlimahum. Kwa kumalizia, Mwenyezi Mungu anasema wala hajafanya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwadhulumu, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini hawa walikuwa nafsi zao wamezidhulumu kwa kufuata maovu na kujidhulumu kwa kujipeleka katika maasi na maangamizi na adhabu ya motoni. Kwa hivyo kanu anfusahum yadhlimun. Tunasimama hapa inshallah kutokana na darasa ya leo. Kwa hivyo aya yetu tunasimama hapa ni aya 40, na tunaposoma hapa tunamalizia haya kwa hii Surat Ankabut, aya yake imekuja aya 41. Inshallah ni kazi ya kesho biidhnillah, idha kana fil umri baqiya. Na kwa hivyo tutasimama hapa katika aya 40 kama ni ufunguzi wa darasa yetu ambayo tuliosimamisha kwa muda wa siku 20 zilizopita. Na kwa hivyo tutaendelea kuanza aya hizi kupitia nyuma nyuma kidogo yale tuliyosoma kabla, alafu kisha na kuendeleza pale tulipofika mpaka tumalize sura yetu Al-Ankabut inshallah. Hadha wallahu a'lam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah.